A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo nakuletea kipindi bora kabisa ambacho tutakuja kukielezea kwa siku hii ya leo, kinaitwa fuqdanu sam'i, yani tatizo la ukosefu wa usikivu au ukosefu wa usikivu. Kwa nini inakuwa baadhi ya watu wanakuwa hawana usikivu ulio mzuri? Kwa kuwa wapo watu wengi ambao wanasumbuliwa na tatizo hili la ukosefu wa usikivu, na ukosefu huo wa usikivu umekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii ya watu. Kwa hivyo, kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo nimepanga nikuletee hili tatizo la usikivu, lakini pia tuangalie ni nini sababu zinazopelekea mtu akakosa usikivu na masikio yake yakawa hayanasi kinachoongeleka. Na baada ya kulijua tatizo, pia nitakuja kukueleza nini suluhisho la tatizo hilo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, ama kwa mujibu wa watafiti wa mambo haya wanaeleza katika hii fuqudani as-sam'i, ukosefu wa usikivu. Kwanza upoje? Kwanza tulijue hilo. Tunasema fuqudanu sam'i alladhi yahduthu tadrijia ma'a taqaddumi fil umri. Mara nyingi sana tatizo hili la usikivu au ukosefu wa usikivu huanza taratibu taratibu mpaka kadiri kulingana na umri wa mtu unavyozidi kwenda, na tatizo hilo kwa watu hao husika huzidi kuwa kubwa zaidi katika hali ya namna hiyo, ambapo anasema almutahdati bidarajati mutafawitat maa fuqdani sam'i, ambalo hili tatizo linaenda tofauti tofauti, yani inategemea mtu na mtu mwingine, ambao hawa watu ni wenye kusumbuliwa na nini? Na ukosefu wa usikivu. Yani atakavyokuwa huyu si sawa atakavyokuwa huyu, ingawa wote matatizo yao yatakuwa yanaenda taratibu taratibu kulingana na ule umri wao jinsi unavyozidi kusonga, na ndivyo tatizo linavyozidi kusonga mbele na hatimaye kuwa ni kiziwi kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa basi, hunaka thalathatu anwa'i fuqudani as-sam'i, zipo aina tatu za ukosefu wa usikivu. Ama aina ya kwanza ya ukosefu wa usikivu tunasema fuqudanu sam'i at-tawsili. Kitaalamu hii aina ya kwanza ya ukosefu wa usikivu inaitwa fuqudanu sam'i at-tawsili, ambayo kwa kuipambanua zaidi kwa lugha hiyo ya kidaktari anasema watadhammanu al-udhun al-kharijiyya au al-wasatiyya. Yani huu ukosefu wa usikivu unaitwa sam'u at-tawsili, wenyewe unakuwa umeambatana na sikio la nje na sikio la katikati. Yani kuanzia hili eneo la nje la sikio na mpaka katikati mwa sikio, ndiyo hilo ni eneo la kwanza, tunaliita ni eneo la kwanza la aina ya kwanza ya ukosefu wa usikivu. Lakini aina ya pili ya aina ya ukosefu wa usikivu tunasema fuqudanu sam'i al-asabi al-hisiyi, kitaalamu inaitwa hivyo, ambapo hii inakuwa wapi? Anasema wayatadhammanu al-udhunu al-dakhili, Hili eneo la ukosefu wa usikivu kwa kupitia mishipa ya kuleta hisia ya kile kinachosikizwa, ambayo ninasema yenyewe sasa imetadhamanu al-udhunu al-dakhiliya, tatizo hili liko katika sikio la ndani. Hii ni aina ya pili ya ukosefu wa usikivu. Ama aina ya tatu ya ukosefu wa usikivu tunasema fuqudanu sam'i al-mukhtalat, yani ni ule ukosefu wa usikivu ambao uliochanganyika nayo, wayashma'i baina nawaini. Hii ukosefu wa usikivu uliochanganyika unakusanya aina hizi mbili zilizotangulia, kwa maana aina ya kwanza tuliyosema ni fukudanu sam'u at-tawsili, na aina ya pili ya ukosefu wa usikivu ni fukudanu sam'i al-asabi al-hisi. Sasa hii ya tatu yenyewe inakuwa zote kwa pamoja ziko kwa pamoja. Yaani huyu mtu atakuwa na matatizo ya ukosefu wa usikivu kwa sababu ya masikio yake ambayo haya ya nje na hili la kati litakuwa na matatizo, lakini pia na lile sikio la ndani pia nalo litakuwa na matatizo. Kwa hiyo yote kwa pamoja huyu mtu anakuwa anayo. Kwa hiyo anazo zote aina tatu za ukosefu wa usikivu. Subhanallah. Wallahi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atusaidie na atulinde, kwa sababu masikio ni kitu muhimu sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Ndio maana Allah Tabaraka wa Taala katika kulionyeshea sikio lina kazi gani, lina umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu, akasema wala taqf ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema wala taqf ma laysa laka bihi ilm, usilisimamie jambo lolote usilokuwa na elimu nalo. Kwa nini? Inna samaa, hakika masikio au usikivu, sikio, walbasara na macho, walfuada na moyo, kulu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo ulivyoweza kuvifanya hali ya kuwa huna elimu navyo. Kwa nini sasa masikio yaje kuulizwa? Kwa sababu wetu umesimamia kitu usichokuwa na elimu nacho. Kwa nini macho yaje kuulizwa Kwa sababu umesimamia kitu usichokuwa na elimu nacho. Kwa nini moyo uje uulizwe na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Kwa sababu tu wewe ulisimamia kitu ambacho usichokuwa na elimu nacho. Hapa kuna mazingatio makubwa sana katika viungo hivi vitatu, yaani masikio, macho na moyo. Sasa kwa sababu leo tunaelezea masikio, tunaona namna gani kumbe masikio ni kiungo muhimu sana, hata siku ya Kiyama kitakuja kuulizwa. Kwa hivyo na wewe ambaye unaye ndugu yako, unaye mzazi wako, unaye mama yako, unaye mjomba wako anasumbuliwa na tatizo na masikio, wallahi usimwache hivi hivi, mhudumie, mhangaikie. Kwa hakika tiba zipo na zinapatikana kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Nikaamua kukuletea dawa yetu hii inaitwa Samu, yani usikivu, usikivu. Kwa hiyo popote pale ulipo waweza kuniambia tu Shekh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inaitwa Samu, kwa sababu na mimi naweza kukufikishia popote pale ulipo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kwa sababu mambo haya ya maradhi sitaraji ya kwamba tu wenye ukosefu wa usikivu wapo hapa kwetu Tanzania peke yao, bali wapo Kenya, Uganda, Burundi, South Africa, wapo bara Asia, bara Amerika na kwingineko duniani. Basi unaweza kusema na mimi naitaka hiyo dawa, na mimi nikakufikishia kwa huruma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala, na ikakufika bila shida ya aina yoyote ile insha Allah. Ikhwan, ndugu zangu, sasa katika hizi aina tatu ambazo nilizokuelezea za ukosefu wa usikivu na nikazielezea kwa ufupi wake, sasa ngoja tuone mapana yake yanakuwaje ili kuyadadavua zaidi. Tulisema aina ya kwanza ya ukosefu wa usikivu ni fuqudanu sam'i at-tawsili, ni ukosefu wa sam'u tawsili ambayo inayotadhamanu al-udhun al-kharij au al-wasati, Ambayo hii fuqudanu samu tawsili yenyewe inaambatana na sikio la nje na sikio la kati. Sasa hili lilalo linakuwaje? Nasema yahduthu dhafu sam'i at-tawsili adatan natijata insidadi al-udhun al-kharijiyya au al-udhun al-wasitiyya. Anasema wapo watu ambao hutokelezewa na tatizo la ukosefu wa usikivu kwa sababu ya matokeo rasmi ya kuziba masikio yao ya nje na yale masikio yao ya katikati. Ndiyo hii aina ya kwanza huanza kutokelezea, rubama bisababi alwasail au alawram au shamu aludhni au hata sautu min wusuli ila aludhni aldakhili. Na hiyo kuziba haya masikio ya nje na masikio ya ndani inawezekana yakawa yamesababishwa kuziba kwake kwa sababu ya majimaji yaliyoingia au vimbe katika masikio au kupatikana kama shamu ile wanaita kama tope tope la mshumaa vile unavyoliona likawa limekaa kwa ndani katika hali ya namna hiyo, au ikawa imepelekea kuziba kwa sababu tu ya yale masikio yakawa yanasikia mara kwa mara masauti mazito mazito mpaka ikapelekea mtu huyu masikio yake kuziba. Kama wale wanaofanya makazi maviwandani huko au sehemu yenye ngurumo mikubwa mikubwa, inaweza ikapelekea hata masikio yao kuziba. Hata vile labda wanajeshi unakuta huko mavitani huko, yale mabomu yanapopigwa yanatoka kwa sauti kubwa sana, na ndio maana unakuta kwamba likipigwa lile bomu unakuta mtu wana kama, kwa sababu anatengeneza kuyanusuru masikio yake yasije yakapatwa na shida. Kwa hiyo anasema ghaliba ma yumkinu ilaji dhuf as-sam'a at-tawsiliya bijaraha au biladwiya bal bi'ashab. Anasema na mara nyingi sana tatizo hili la masikio sasa haya ya aina hii ya kwanza, kwamba ni mara chache sana kutibika kwa jaraha, yani kwa maana kwa kufanyiwa upasuaji ni mara chache mno, ila mara nyingi sana masikio ya aina hii ya masikio hutibika kwa dawa, tena kwa dawa za kimimea kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa basi, kama ikiwa na wewe masikio yako yalipata athari kwa sababu ya maji yaliyozama ndani, au masikio yako yalipatwa matatizo kwa sababu ya vimbe zinazovimba ndani na kupelekea kuziba, au kama masikio yako nawe pia yalipatwa na tatizo hili la miungurumo mikubwa ya sauti mpaka ikapelekea masikio yako kuziba, basi kama jinsi mwanachuoni alivyosema kwamba tatizo hili linatibika biadwiyati al-a'shab, yanaweza ikatibika kwa dawa za kimimea ambazo na mimi hizi hapa kwa idhini yake tabaraka wa taala nikakuandalia na nikakufanyia katika package iliyokuwa nzuri kabisa. Naamini kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala utakwenda kupona tatizo la usikivu kwako na utarudia kusikia vizuri, kwa sababu usikivu ni neema kubwa sana aliyotupa sisi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Masikio ni kitu kikubwa sana, yafaa kukilinda na kukitunza ili isije ikawa ni shida na matatizo katika afya na mwili wako, kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, inshallah. Ikhwan, ndugu zangu, ama twende tukaone aina ya pili sasa, ambayo ile tulieleza kwa ufupi wake, tulieleza kwa ufupi tukaeleza hivi kwamba ni fuqudanu samu al-asabi al-hisi, kwamba hii aina ya pili kitaalamu inaitwa ukosefu wa usikivu kwa sababu ya mishipa midogo midogo inayotengeneza hisia ya unasaji sauti na kuweza kuchenjua sauti yenyewe, ambayo hili eneo hili yatadhamanu al-udhun ad-dakhiliya, lenyewe linahusika, hili eneo linahusika na lile sikio la ndani kabisa kule, ndiyo eneo linalohusika. Sasa eneo hili lipoje nalo? Tunasema dhufu sama alhisi alasabi huwa aktharu anwa'i dhufu sama shuyu'a. Anasema mara nyingi sana, asilimia kubwa sana ya watu wengi sana wenye kugua tatizo la ukosefu wa usikivu, basi watu hawa husumbuliwa na hili tatizo aina ya pili. Wengi sana, kila utakayemuona ambaye anakwambia mimi nina tatizo la usikivu, asilimia niseme ni asilimia 80 Ya wenye kuugua tatizo la ukosefu wa usikivu ni hawa wenye eneo hili la pili, ambalo ni tatizo la usikivu linalosababishwa na mishipa midogo midogo yenye kujenga zile hisia ya unasaji wa mawimbi ya sauti na kuweza kumletea taarifa mtu ni kipi kinachoongeleka. Kisha wanawazuoni wakaendelea kusema yahduthu indama tatalafu al-a'sab al-udhun ad-dakhiliya wal-khalaya as-sa'riya rubbama bisababi al-umr au ad-darar ad-dawda au ayi shay'in akhar. Sikiliza hii mwanazuoni, wataalamu hawa madokturu wanasema inatokea tatizo hili wakati inapotokelezea mishipa ile midogo midogo katika masikio la ndani inapopata shida fulani fulani, na zile chembe chembe hai za masikio zinapopatwa matatizo, aidha mishipa hiyo na zile chembe chembe zinaweza kuwa zimepatwa na tatizo kwa sababu ya umri wa mtu au adharari dawdaa, nini madhara ya dawdaa, yani dawdaa kama yale masauti, mfano kama wale wanaopanda bodaboda vile, bodaboda ikiwa spidi kali unasikia kabisa kwenye masikio, yani ule upepo unapopiga ndio inaitwa dawdaa. Aidha inaweza ikawa ni kwa sababu ya namna hiyo, au ayi shay'an akhar, au jambo lingine lolote lile linaweza likapelekea tatizo la mishipa midogo midogo katika sikio la ndani kuleta shida na kutokujenga ile ihsasi zile hisi, lakini pia na kupoteza uwezo wa zile khalaya esaria. Kitendo hicho kitampelekea mtu huyu kupata ukosefu wa usikivu katika hali ya namna hiyo. Kisha anasema yu'thiru dha'fu as-sam'a hisiyi al-asabi ala masarati min udhunika ad-dakhiliya ilaika ila aqli. Mwanazuoni huyu anaeleza kwa mapana zaidi, anasema inawezekana yu'thiru dha'fu as-sam'u al-hisi, sikio hili la ndani ambalo linaitwa kitaalamu ni as-sam'u al-asabi al-hisi, linaweza kupata madhara kulingana na masarat, mapito ya ndani ya masikio yako mpaka kwenda katika ubongo wako. Yani kile kilichofasirika kikachukuliwa kuchukuliwa kutoka kwenye sikio lako la ndani kwenda mpaka katika ubongo, pia pakawa na matatizo. Kwa hiyo hata ule ufasiri wa kile kilichosikika ni kitu gani, ubongo ukashindwa kupambanua kwamba kitu kilichosikika ni kitu fulani. Kwa hiyo na hapo napo hiyo athari inaweza ikaja kutokelezea. Kwa hiyo akasema fi mu'dham al-awqati, katika baadhi nyingi tu za nyakati, la yumkinu tashihi dhufu as-sama al-hisi al-asabiyya tibiyya au jarahiyya. Anasema na baadhi ya mara nyingi sana tatizo hili la ukosefu wa usikivu kwa sikio la ndani lililosababishwa na bauba yale mabububububu au zile tatizo la umri au kwa tatizo lingine lolote lile likapelekea ile mishipa ya masikio yako ya ndani yakafeli na kuto kuweza kusikia vizuri, inawezekana mtu huyu kutibika kwa jaraha, yani kwa upasuaji kwake ikawa ni mgumu, ingawa kwa baadhi ya wengine huwa wanapasi, lakini wengi wao huwa hawafaulu katika hali ya namna hiyo. La, walakin yumkinu ilaji almusaadatihi biistikhdami tibbi sha'bi, lakini mwanachuoni anasema kuna uwezekano mkubwa sana wa kwenda kumtibia huyu kwa sikio lake la ndani kabisa, ambao ndio wengi wenye kusumbuliwa na tatizo la uziwi, wakaenda kutibika kwa kutumia mimea inaomea ardhini ambayo na mimi nimekuandalia katika package hii nzuri kabisa, mashallah barakallah. Nitakupa, utaenda kuitumia kwa namna gani na kwa kiwango gani unatakiwa ukitumie. Wallahi tallahi billahi, utaenda kuona namna gani masikio yako yanarudi taratibu, tadrijian, taratibu taratibu, na hatimaye kufikia kuwa ni mtu mwenye kupata usikivu wako wa kawaida kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kumbuka masikio ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Allah tabaraka wa taala anasema Wala taqif ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulun. Ikhwan, ndugu zangu, kwa mambo mengi sana ningependa kuendeleza kwa kipindi hiki cha leo, lakini nitakatisha hapa na nitastopu hapa katika anwani yetu tunasema fuqudanu sam'a, ukosefu wa usikivu, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza, na nitakuja sehemu ya pili na nitakuja kuanza sehemu inayosema mahiya aradhi tufu sam'a, ni zipi dalili za kuweza kumtambua mtu anayesumbuliwa na usikivu, au ni zipi dalili utakazoweza kujitambua wewe mwenyewe ya kwamba kwa dalili hizi mimi nina tatizo la usikivu. Takuja katika hatua ya pili kwa idhini yake tabaraka wa taala, lakini nikwambie kwamba dawa yetu ya Samaa itaendelea kupatikana. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, lakini hata kama uko mikoani tunaweza kusafirishia na huko ikafika. Na hata wale waliopo nchi za nje huko wanasema sasa, shekhe, na sisi tutasaidika vipi, tupo mbali? Wallahi nikwambie, Shekh Hamis Suleimani yupo tayari kusikia tu ile oda yako. Wewe niambie tu wapi ulipo, nitakufikishia na itafika kwa idhini yake tabaraka wa taala, nawe utaenda kuhudumika, nawe utaenda kutibika, nawe utaenda kupona kwa huruma yake muumba wa mbingu na ardhi. Inshallah, kwa leo niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.